Ni kweli kuna baadhi ya vyoo vimejengwa, ni halmashauri moja tu vyoo vile za wash ndio imekamilisha. Ileje na halmashauri zingine mpaka leo haijaisha na pesa zimekwisha. Hiyo tumeunda timu maalum kwa ajili ya kufuatia miradi hiyo ili kuona kiini cha ubadhirifu huo na sababu ni nini, ili tuchukue hatua stahiki na kukomesha tabia hii kwa miradi mingine ya mbele. Lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tangu amekuja mkurugenzi huyu mpya wa kule Ileje na timu yake, wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye udhibiti wa ubadhirifu wa fedha kule Ileje. Kama tunavyofahamu, tuliaminishwa kwamba mapato kule yako chini sana. Tuliwawekea bajeti serikali zaidi ya miaka 5 ya milioni 800. Kila mwaka walikuwa naomba ishuke, wanasema hakuna mapato kabisa. Tukasema mtang'ang'ana na hapa hapo, na kwa taarifa, mwaka huu tuliwawekea zaidi ya milioni 800, wameshaifikia ndani ya miezi 6, wameshakusanya zaidi ya bilioni 1. Ni uthibitisho kwamba kulikuwa na uvujaji wa mapato huko Ileje kabla ya hapo. Hilo hatushiki. Lakini sasa tushachukua hatua na tumerekebisha hilo, mambo yanaenda vizuri. Hata mwaka huu tumewapandishia bajeti na wenyewe wamekubali. Maana yake tunakusanya zaidi, tutaenda kupeleka huduma nzuri zaidi kwa watu wa Ileje.